Na watumishi wote wa chuo hiki pamoja na wananchi wote ambao wamekaribishwa kufika hapa. Kwanza mimi nashukuru sana chuo hiki, kwa kweli tumepata matumaini makubwa sana kupata chuo hiki, na labda wito wangu tu kwa wazazi wenzangu, tujitahidi watoto walioko majumbani waliomaliza darasa la 7, la 12 au kufanikiwa kuendelea waje hapa badala ya kulandalanda mitaani ili wapate elimu ya hapa. Kwa kweli mimi nilikuwa kwenye mahafali tukiwa na mheshimiwa diwani, tulijionea kwa wazi jinsi vijana wetu wanavyofunga umeme, wanavyowasha umeme, wanavyoshona, mpaka nguo za mabibi harusi tulionyeshwa, suti, lakini pia kompyuta na mambo mengine. Kwa hiyo wito wangu wazazi wote tuwalete watoto hapa chuoni. Lakini kwa viongozi wenzangu tujitahidi katika mikutano yetu ya hadhara, na tayari tumeshachukua mimi na mwenyekiti mwenzangu na wazee tumeshawatangazia wananchi tukiweka na mabango sehemu mbalimbali, na tunaahidi wakati tutakapoanza mikutano ya hadhara tutahamasisha pia. Tukikaa kwenye ODC tutahamasisha wenyeviti wenzetu wa kata Rubaga wote wahakikishe wanasimamia hili zoezi. Kwa hiyo machache, mimi nimshukuru sana mkuu wa chuo. Kwanza sisi si lolote si chochote, lakini amediriki yeye na uongozi wetu kutukumbuka kila tukio tunashiriki hapa. Kwa kweli ni faraja sana, na tunawaombea ishara kwa Mwenyezi Mungu awazidishie kila la heri na wasimamie katika mambo yenu.
Mwaka jana tulipanga kupata wanafunzi 25 kwa ajili ya nini? Kutosheleza lengo letu la mwaka jana, lakini hatukufanikiwa kupata wanafunzi hao. Tulipata wanafunzi mwaka wa kwanza 11, alafu mwaka wa pili watano, jumla 16. Na moja yeye alishaondoka siku nyingi kidogo, lakini alikuja kujiunga kufanya mtihani. Kwa hiyo mwaka jana wanafunzi walifanya mtihani, idadi ya wanafunzi 12 wa taifa wa ufundi. Kwa hiyo matarajio ni kwamba watafanya vizuri kwa sababu wana uwezo wa hali ya juu wanafunzi wote. Mmoja fani ya ushonaji, mwingine waliobaki ni fani ya. Mwaka huu 2023 tunategemea kupata wanafunzi 30. Katika hao wanafunzi watano tutapangia ushonaji, wanafunzi 10 umeme. Wakizidi zaidi ya hapo, kuna wanafunzi wengine tutafungua fani ya PPF, Plumbing and Pipe Fitting. Kuna mtaalamu wake yupo, ni mimi hapa. Mimi ni mwalimu mtaalamu wa plumbing and pipe fitting. Pamoja na hayo, kuna masomo ambayo nayafundisha mengi tu. Kwa hiyo naomba pia kwa mwaka huu tulete watoto wengi kwa ajili ya kuongeza chuo kiwa na wanafunzi wengi zaidi.
Ikifikia kipindi mpaka watu wamekwama, ujue kabisa kuna tatizo zito. Ukiitwa wewe mzazi, ujue kuna mambo mengine yameshindikana. Nawaomba wananzengo wenzangu, ndugu zangu wa Rubaga, niwapigie na magoti kwa amani kabisa na kwa utulivu. Maombi yangu ya leo jamani, naombeni muwalete vijana wetu. Tunaongea, tunazungumza, tutakubaliana, tuwatoe vijana mitaani. Elimu ya ufundi ni sehemu pekee ya kuwezesha kupata ajira, na bado tunawapa na masomo mengine ya ziada ya ujasiriamali. Katika yale masomo watajifunza mbinu zingine, watatengeneza bidhaa na watajipatia kipato. Sasa hivi tunaanzishia bustani zao, watengeneze bustani ili angalau wasikie kutegemea fani. Kuna kipindi ukikwama, kitu kingine kinakuokoa. Na usiseme tu utamleta aje akae humu, sijui ameleta vyakula atapika. Tuna mama mpishi wetu, ni mwananzengo mwenzetu wa Rubaga. Ada jamani kwa mwaka ni 450,000. Ndio ada yetu. 450,000, gharama nafuu kabisa. Huduma zingine za chakula na vitu vingine na michango mengine ipo kwenye fomu. Bado ni sehemu rahisi kabisa.
Wengine. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa nasema wazee wangu, Tunaendelea kuwashukuru kwa namna ambavyo mmetulinda na kutupatia ulinzi hapa. Wenzangu wanaoishi hapa kwa kweli wanatuambia kila mara tukikutana, wanatuelewa. Leo nimemsikia mpaka mzee wetu anaanza kuongea Kisukuma hapa. Kwa kweli ni namna ambavyo mnatupa upendo ambao kwa ukweli wakati fulani tunasema wala hatustahili upendo wa namna ambao nyinyi mnatupatia hapa. Tunaomba muendelee na upendo na ushirikiano huu huu, lakini kubwa zaidi tunatamani kuona watoto wanaozunguka kata hii, tunaomba waje wajae hapa. Juzi tulikuwa tunazungumza na viongozi wa kule VETA mpaka wanatuuliza kwani nyinyi mnapata wapi fedha? Kwa sababu ada inayotolewa hapa ni ndogo sana, lakini tunawaambia sisi tunapambana. Mnafahamu watu hapa wanakuja na chakula, nyinyi mashahidi, watu wanakuja na madebe ya unga. Mtoto akishindwa kusoma hapa hataweza kusoma sehemu yoyote. Wazazi wangu, utaratibu wetu hapa tunarudia tena kusema, mtoto chakula anachokula nyumbani, kata kile chakula chake, mbebeshe kilo zake 3, 4, 5 mpaka zifikie kilo 68 za unga kwa wiki 39 mpaka 40 ambazo anasoma hapa, anaweza kufikia ndoto zake. Leo tuna furaha sana na mama yetu, mama mpishi. Kila tukimkumbuka kijana wake Robert, kwetu inakuwa ni faraja kubwa sana. Leo hii anatufanya tunatembea kipaumbele. Kila tukitaka kukata tamaa, tunakumbuka katika mtaa unaotuzunguka kuna vijana ambao wameweza kupata mafunzo yao hapa. Tunaomba muendelee kutushika mkono. Tunaomba kama kuna vijana wamekaa pale, tafadhalini mwalete hapa. Kutokea kuna changamoto pengine tunakosa fedha nyingi za kulipa kwa wakati mmoja, tujeni hapa, tutakutana na viongozi, tukae hapa tuyazungumze, tuone mwisho wa siku namna gani tutakwenda vizuri, lakini bila kuhakikisha kwamba sisi hatutashindwa kufanya chochote hapa. Ubora wa maneno hayapaswi kuwa mengi, itoshe kusema asanteni na Mungu awabariki sana, na msiache kuendelea kutukimbilia.
Kwa majina naitwa Grace John, ni mkufunzi wa chuo cha ufundi Shinyanga Network, ni mwalimu wa fani ya umeme, pia ni matron, ni mlezi wa wanafunzi wa wasichana. Ninafundisha masomo ya umeme, hesabu na sayansi ya uhandisi. Leo tupo siku muhimu ya Shinyanga Network, tunasema Shynet Day. Kwa kweli kwa upande wangu ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo, maana nimeweza kujifunza mambo mengi. Nimejumuika na watu wenzangu, binadamu wenzangu, wananzengo, watumishi wenzangu, stafu nzima. Kwa kweli nimefurahi kwa siku hii ya leo, na ninaomba tuendelee na moyo huu wa upendo, kushiriki pamoja na ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Umuhimu wa kujifunza vijana mafunzo haya, kwanza kabisa ni yanawapatia ajira binafsi. Kwa mfano, mwanafunzi amesoma, amepata ujuzi au ufundi, anaweza akafungua duka lake la vifaa vya umeme, au anaweza akaenda kwenye kampuni akajiunga na kampuni yoyote ile kwa ajili ya kujiendeleza kwa vitendo zaidi, au akaomba kazi kwa taasisi yoyote ile ambayo inahusika na umeme au TANESCO. Fani ya ushonaji kwa mabinti, anaposoma fani ya ushonaji anaweza akajiajiri mwenyewe, akafungua ofisi yake, akafungua duka la nguo, vitambaa, akawa anauza au akawa anashona kwenye ofisi yake. Hii inasaidia sana kwa watoto wa kike pale ambapo wanakuwa na ujuzi wao binafsi, wanashona nguo, anaweza akajipatia pesa yake ambayo itamsaidia katika maisha yake. Ninashauri, ombi langu, nawashauri vijana wote wa kike wa kiume ambao hawajafanikiwa kujiunga na chuo hiki, ninaomba waje wajiunge na chuo cha ufundi Shinyanga Network, kwani ni muhimu kwao, inawasaidia katika maisha yao.
Kufikia ndoto zao. Kuna wengine walikata tamaa, lakini wakijiunga na chuo cha ufundi Shinyanga Network kinaweza kikawabeba wakapata ujuzi wao binafsi na wakaweza kutimiza ndoto zao kwa usahihi kabisa bila kutegemea mtu yoyote.
Kwa majina naitwa Mohamed Zakaria Charles. Mimi ni mhasibu wa chuo cha Shynet. Kwa upande wa wanafamilia tumefurahi sana kuona watu wanavyoitikia kwa wingi, pia jamii inavyotuitikia inayotuzunguka ni jambo zuri sana. Kwa hiyo inatupa faraja sisi kuendelea kupambana ukinua kichuo cha Shynet.
Naam, ndio.
Maana malengo yetu sisi ni kusaidia vijana. Kuna vijana wengi wapo mtaani hawana kazi, wanafanya kazi ambazo hazieleweki. Lakini kama kijana ukimwezesha kidogo ukamleta Shynet, ni chuo ambacho kinasaidia sana. Fursa ni nyingi sana, hususan kwa huyu kiongozi wetu Mama Samia Suluhu anavyohamasisha vijana kufanya kazi. Akija Shynet kijana atafurahi sana. Maana juhudi zetu kubwa ni vijana wajiajiri wao wao kama wao. Sio mtu aje asome Shynet alafu baadaye ategemee kuja kuajiriwa labda na kampuni au shirika. Tunawasaidia vijana, akija kusoma hapa tunamwezesha aweze kujiajiri yeye kama yeye. Ajira zimekuwa ndogo sana kwa matajiri, wanatoa ajira kwa watu wachache sana. Lakini sisi akija hapa Shynet atajifunza vitu, akitoka hapa akiingia mtaani tayari naye anatengeneza ajira yake, atawasaidia na vijana wengine pia. Mimi naomba serikali itusaidie, iwe na sisi karibu, itushike mkono. Sisi bado wachanga ndo tunaanza, chuo chetu bado hakijasimama sana. Tunamuomba Mama Samia kama anatusikia, atupe sapoti angalau tuweze kuwasaidia hata hao vijana waliopo mtaani, tuzidi kushusha bei sisi tuwasaidie wale vijana wawe wengi hapa chuoni, waachane na mambo mengine ambayo hayaeleweki.
Shynet moto! Educate, empower,